Ni siku nyingine tena tunakutana katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lengo likiwa ni kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami mpaka tamati. Timu ya Yanga kesho majira ya saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam itacheza mechi ya mkondo wa kwanza wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Makocha wa timu zote mbili, nikimaanisha kocha mkuu wa timu ya Yanga Mohamed Nabi pamoja na kocha mkuu wa Club Africain Bertrand Machad, wamezungumzia maandalizi ya timu zao kuelekea katika mchezo huo.
À part ça, mes joueurs sont très confiants, très concentrés malgré tout le contretemps. Très très concentrés et motivés pour faire un très bon résultat qui nous permettrait d'aller à Tunis avec beaucoup de chances de qualification. Et c'est pour cela que nous devons tout faire, mais alors là, tout faire pour pouvoir faire un résultat positif. C'est notre rêve, c'est notre volonté de pouvoir offrir cette qualification à nos fans. On va se battre jusqu'au bout, on va donner le meilleur de nous-mêmes. C'est ce que les joueurs m'ont promis pour qu'on puisse faire un bon résultat.
Kwa upande wa wachezaji, kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri, wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi, kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia. Watajitahidi kadri ya uwezo wao, watajituma kadri ya uwezo wao, mradi tupate matokeo mazuri ya kutupeleka mbeleni. Ni mechi ambayo ina nje na ndani, so tutaangalia jinsi ya kufanya mradi tupate matokeo mazuri ili tuende kwenye group inayofuata.
Fiston Mayele, que je voulais recruter en Tunisie il y a 2 ans maintenant, parce qu'il jouait au Vita Club. Je connais Kisinda, l'ailier gauche ou l'ailier droit, que je connais depuis longtemps parce qu'il était à Vita Club également. C'est un élément congolais intéressant. Et Mouloko, un autre Congolais qui joue côté droit. Mais c'est surtout Fiston Mayele que j'aurais bien aimé avoir avec moi dans mon équipe en Tunisie. C'était pas le club africain, c'était un autre club.
Na baadhi ya wachezaji ambao nawajua kama Fiston Mayele ambaye nilitaka kumsajili miaka miwili iliyopita, kipindi kile yuko AS Vita, lakini akaja akapata ofa ya kuja Young Africans, basi akaja huko. Mimi kipindi kile sikuwa na klabu hii, nilikuwa na klabu nyingine. Namjua mchezaji mwingine ambaye ni mzuri, Tuisila Kisinda ambaye anacheza winga kushoto kulia. Pia nilimjua akiwa AS Vita, ni mchezaji mzuri. Namjua Jesus Moloko ni winga pia wa kulia ambaye alikuwa AS Vita, naye pia namjua. Yanga na wachezaji wazuri wa kimataifa.
Kwa upande mwingine, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameongoza mamia ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kutoka matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam kufanya mazoezi ya namna ya kushangilia kwa pamoja katika mchezo wa kesho dhidi ya Club Africain. Zoezi hilo la hamasa limefanyika makao makuu ya Yanga Jangwani Kariakoo, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Mashabiki wa wananchi hao wakionyesha namna ambavyo watahanikiza ushindi wao katika mchezo wa siku ya kesho. Ally Kamwe ametamba kwamba Yanga imefanya maandalizi kabambe, hivyo Club Africain haina kwa kutokea katika mchezo wa kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nimezungumza na mratibu wetu wa hamasa hapa Mr. Clifford, nimemwambia ahakikishe Wanachama wote na mashabiki wote waliokuja hapa kwenye hamasa wasiondoke kabla hawajapata tiketi zao kwa ajili ya mechi ya kesho. Wote. Wote, kila mmoja. Na tumepanga hapa utaratibu unaoendelea kuwa mbele, watu wote hao utawasajili kwenye kikundi kimoja, tutawatafutia uniform kikundi chote hichi. Watakuwa na uniform zao. Haya mambo yanawezekana, sio magumu, yanawezekana. Kubwa ambalo ninawaomba ni tuendelee kuwa pamoja, tuitangulize timu yetu mbele, tusikubali kuwa mashabiki oya oya, tusikubali kuwa mashabiki wa kusukumwa na matokeo. Tuwe mashabiki ambao tunaipenda timu yetu katika nyakati zote. Hapa jua ni kali, lakini mmesema hapana, tunakwenda klabuni kwa ajili ya kuipa hamasa timu yetu. Na niwaambie, kwa maandalizi ambayo viongozi tuko nayo, kwa morali ambayo wako nayo wachezaji, kesho Waarabu hawana watapochomokea. Hawana. Tumeshajifunza tulipokosea. Wale Waarabu wa kwanza waliochurupuka na sare, wale ndio wa mwisho. Wanaofuatia kutoka kesho ni vipigo tu. Uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa lazima uwe eneo ambalo wapinzani wanaogopa kuja kucheza na Yanga. Na kesho tunaanza huo mfano wa kuwatumia hao Waarabu wa Tunisia.
Nao mashabiki wa Yanga wamehamasishana kujitokeza kwa wingi kesho uwanja wa Benjamin Mkapa kushangilia timu yao dhidi ya Club Africain.
Hamasa yetu ni kutengeneza vikundi viwili vikubwa vya ushangiliaji, nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Kwa hiyo kesho kutakuwa na nyuki wa kijani na nyuki wa njano, goli hili na goli tunataka yule Mwarabu apigiwe kelele kweli kesho, apigiwe kelele. Mimi sina mengi zaidi ya hapo. Ni mtakuwa na dada Jessica, lakini pia watakuwepo watu wengine ambao wanapenda kufundisha zile nyimbo ambao nimepata maombi ya watu kama wawili watatu, watakuja mbele nao pia watafundisha baadhi ya nyimbo zao, tutajifunza, then tutajigawa nyuki wa kijani, nyuki wa njano, ili kesho tunapokwenda tunajua kabisa kwamba bwana, mimi nyuki wa njano nitakuwa hapa, nyuki wa kijani nitakuwa hapa.
Yanga kwanza, mtu baadaye. Uongo kweli? Sasa kesho alivyosema kiongozi wangu Ally Kamwe na Cliff, Yanga kwanza mtu baadaye. Yanga kwanza mtu baadaye. Na usichukue tiketi ndugu yangu kakatu. I swear ndakusaka. Mnanijuaga mimi nadaga sako la nyani. Chukua tiketi ukafanye kazi ambayo tunaenda kuifanya saa hizi. Unajiona uwezi kaa pembeni. Tiketi tutagawa kwa utaratibu, usiwe kwa ugomvi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kesho ni kuamsha mwanzo mwisho. La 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 la. Ya Twende. La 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 la. Yanga Afrika. La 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 la. Yanga Afrika.
Timu ya Simba Queens kesho inatupa karata ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake nchini Morocco ikichuana na Determine Girls ya Liberia kuanzia majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukala amezungumza maandalizi yao yakoje kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Yeah, of course, depending on the first game.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua kwamba tunacheza na timu tofauti na ile Asfar. Kesho tunacheza na Determine. Tumegundua makosa mawili katika mchezo uliopita. Mojawapo ni kwamba kutoelewana kwa safu yangu ya ulinzi pamoja na goalkeeper, ndio maana wapinzani wakafunga kirahisi. Kosa la pili kwamba tulifanikiwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini tulikosa umakini kwa washambuliaji wetu. Tunaamini mchezo wa kesho tutafanya vizuri na kupata ushindi wetu wa kwanza katika mashindano haya ambayo ni magumu sana.
Tomorrow's game.
Though we lost,
Tunatambua hatukupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kwanza, lakini sisi ni Simba na tunamwamini Mungu, inshallah tutashinda mechi ya kesho. Kwa makosa yaliyojitokeza, najua kocha ameshayafanyia marekebisho na tunawahakikishia Watanzania Tutashinda inshallah.
I'm assuring you we'll win tomorrow's game, inshallah.
Ni mkutano na waandishi wa habari kama ambavyo umesikia kocha amezungumza kwa jinsi ambavyo amejitayarisha na kikosi chake kuelekea mechi hiyo dhidi ya Determine Girls kutoka Liberia. Matayarisho ambayo ameyafanya ni tofauti na mechi iliyopita, kwa maana ya kwamba AS FAR Rabat, mechi ambavyo jinsi ambavyo walicheza mara ya kwanza, makosa mengi ambayo ameyabaini, makubwa ni mawili kama ambavyo mwenyewe amesema, akisema kwamba amekwenda kuyafanyia kazi hasa katika eneo la ushambuliaji, ndilo ambalo lilikuwa linaleta shida kubwa sana, kwa sababu tangu mara ya kwanza mechi inachezwa iliyopita dhidi ya AS FAR Rabat ilikuwa ni wanatengeneza mashambulizi mengi sana kuelekea langoni, lakini swala la kufunga ndio lilikuwa ni shida kubwa sana. Lakini yote kwa yote amefanyia kazi, amezungumza na wasichana wake kuona kwamba wanakwenda kurekebisha makosa yote ambayo ameyafanya na matokeo yake kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi wa kwanza katika mchezo huo dhidi ya Determine Girls hiyo kesho. Na bila shaka yote tunategemea kuona dakika 90 zitakazokuwa zenye uwezo mkubwa sana wa uchezaji kwa vikosi vyote viwili, lakini Simba Queens ndio ambao wamejipanga kuondoka na ushindi kama ambavyo kocha Chazi mwenyewe amezungumza. Mimi ni Omar Katanga.
Naam, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, bado yapo mengi ya kuyafahamu, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Baada ya Azam FC kuichapa Ihefu Sports Club goli 1-0 katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC, sasa matajiri hao wa Chamazi wanaelekeza nguvu zote kuikabili Mtibwa Sugar Novemba 12 mwaka huu uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro.
Azam tuna mpango na ubingwa msimu huu, hiyo mosi. Mbili, mashabiki wetu hawajakata tamaa. Mashabiki ambao wanaonekana kukata tamaa ni wale mashabiki wachache ambao walikuwa ni mamluki. Walikuwa wamevaa ngozi ya kondoo ili hali ndani ni chui ndani ya timu yetu. Ndio hawa ambao taratibu wanaanza kujengua, labda kwa sababu walidhani kuna maslahi fulani hivi ambao wanayapata extra zaidi ya kuwa shabiki wa mpira. Ndicho ambacho kimewakuta. Kwa hiyo wale mashabiki wetu loyo wa Azam FC ambao tunawajua na tunawaona mara zote, tumeendelea kuwaona uwanjani, hawajachoka, hawajakata tamaa, wana shauku ya kuiona timu yao ikiwa inafanya vizuri na wamekuwa na timu kwenye jua na kwenye mvua pia. Kwa hiyo kwanza nawashukuru hawa, lakini pia nawapiga mkono wa kwaheri wale wengine ambao wanaamini kwamba hatuwezi kufanya chochote. Ipo nafasi ya sisi kufanya kitu chochote na gari yetu mara zote ilikuwa ikiran, lakini safari hii ni kwamba kila ambaye tutakutana naye mbele wakati utakuwa ni mgumu kwake, na mmeona michezo miwili iliyopita tumekuwa na wakati mzuri, tumepata matokeo mazuri, ndicho wanachotaka mashabiki wetu. Tutaendelea kuwapa hii starehe ambayo wameanza kuipata ili tusiwakatishe utamu wa kushabikia timu bora za Afrika Mashariki.
Baada ya kushinda michezo miwili mfululizo ukiwemo ule mgumu wa Mzizima Dabi dhidi ya Simba Sports Club, tunaweza kusema gari la Azam FC limewaka na bado wenyewe anajiona katika mbio za ubingwa msimu huu.
Azam tuna mpango na ubingwa msimu huu, hiyo mosi. Mbili, mashabiki wetu hawajakata tamaa. Mashabiki ambao wanaonekana kukata tamaa ni wale mashabiki wachache ambao walikuwa ni mamluki. Walikuwa wamevaa ngozi ya kondoo ili hali ndani ni chui ndani ya timu yetu. Ndio hawa ambao taratibu wanaanza kujengua, labda kwa sababu walidhani kuna maslahi fulani hivi ambao wanayapata extra zaidi ya kuwa shabiki wa mpira. Ndicho ambacho kimewakuta. Kwa hiyo wale mashabiki wetu loyo wa Azam FC ambao tunawajua na tunawaona mara zote, tumeendelea kuwaona uwanjani, hawajachoka, hawajakata tamaa, wana shauku ya kuiona timu yao ikiwa inafanya vizuri na wamekuwa na timu kwenye jua na kwenye mvua pia. Kwa hiyo kwanza nawashukuru hawa, lakini pia nawapiga mkono wa kwaheri wale wengine ambao wanaamini kwamba hatuwezi kufanya chochote. Ipo nafasi ya sisi kufanya kitu chochote na gari yetu mara zote ilikuwa ikiran, lakini safari hii ni kwamba kila ambaye tutakutana naye mbele wakati utakuwa ni mgumu kwake, na mmeona michezo miwili iliyopita tumekuwa na wakati mzuri, tumepata matokeo mazuri, ndicho wanachotaka mashabiki wetu.
Mshambuliaji hatari wa Azam FC Prince Dube ameonekana kurejea kwenye makali yake na kuweza kufunga magoli, na hili ni faraja kiasi gani kwa Azam FC?
Dube ananolewa na kocha wa muda Kaliongala ambaye asili yake pale ni kocha wa washambuliaji.
Upo muda ambao wanazungumza kwa muda mrefu. Tukipata muda anazungumza pia na Gray Morris, na kama ambavyo mnajua hakuwa kwenye wakati mzuri sana hivi karibuni, lakini amefunga kwenye mechi mbili mfululizo, confidence yake inarejea, wenzio wanamsupport na yeye mwenyewe anayo hamu na shauku kubwa ya kuwa anafunga zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi ni habari njema kama Azam FC, lakini kwake ni habari njema kama mfungaji wa timu ambaye ana ndoto za kuwa sehemu ya watu ambao wanatoa kiatu cha dhahabu msimu huu. Kwa hiyo kama kilienda kwa George Mpole msimu uliopita, msimu huu inawezekana kikaja pale Azam Complex kwa Prince Dube. Anayo imani, confidence imerejea kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana unamuona anafunga mfululizo. Lakini kubwa zaidi ni kwa makocha wetu ambao wanaisimamia timu kwa muda, Kale na Gray Morris, wanafanya kazi nzuri sana kuzungumza na wachezaji wetu na kuwa coach vile ambavyo wanatakiwa kuwa coached ili kuleta matokeo mazuri kwa ajili ya timu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuthamini mchango wao na Dube is back.
Timu ya Kagera Sugar chini ya kocha mpya Mecky Maxime imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kocha Maxime amempongeza mtangulizi wake Francis Baraza kwa namna alivyokiandaa kikosi cha Kagera Sugar na yeye ameahidi kuendeleza mazuri aliyoyakuta.
Kikubwa mechi ilikuwa ngumu. Kwanza yote kwa yote nipeleke pongezi kubwa sana kwa mwalimu Baraza kwa sababu kaniachia timu ambayo ina fitness vizuri ambayo ndio leo kimesaidia, na cha pili nawashukuru wachezaji wamefanya kazi vizuri. Hicho ndio kikubwa. Siwezi kusema mimi nimefanya kitu gani au kitu gani. Mwalimu kajenga timu vizuri, upepo tu umepita mbaya, ndio kazi za ualimu. Unaona, unaweza kuondoshwa sehemu timu nzuri, ila watu wale sasa wenzangu na mimi wale wenye vichwa vya kuku wale wenye vichwa maji, yeye anajua timu tu ikifungwa mwalimu. Kagera wote nimekuta ndio wachezaji, hamna mchezaji mwingine, ndio wale. Kwa hiyo kupanga huyu kacheza huyu hajacheza ni vitu ambavyo vinafanyika mazoezini. Hujui nani anaumwa, unajua kuna majeruhi wangapi? Sawa. Kwa hiyo usije mshabiki, usije na listi yako mfukoni. Nenda kaangalie mwalimu nini alichokifanyaje.
Tukaingia kipindi cha pili. Kipindi cha pili ilikuwa balance, wanacheza na sisi tunacheza, lakini ukiangalia at least tulikuwa tunasogea tunafika kwenye goli, lakini mwisho wa siku tulifanya mistake. Mistake nayo ni ya kipa, inabidi tuzungumze tu kweli kama ni mistake ya ubinafsi ya kipa. Kwa hiyo kuna wakati nyingine hakuna cha unaweza kufanya, na sio mechi ya kwanza ambaye tunafanya mistake dhaifu, ila basi ndio hiyo inakuisha, na tutayarisha mechi nyingine. Huwezi uka control situation zote zinakuwa kwenye mechi. Jinsi unasema sikuwa natarajia hiyo, lakini kama inafika tuna wachezaji wengine ambao wako pale inabidi nao wapate nafasi. Kwa hiyo siamini kama hiyo ya tatizo ya matatizo kukosekana ndio ilituma tunapoteza. Tulipoteza juu ya ni mistake tulifanya tusi wenyewe eneo la goli.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC umechezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo wenyeji Polisi Tanzania wametoka sare ya goli 1-1 na Dodoma Jiji FC. Makocha wa timu hizo wamezungumza baada ya mechi kumalizika.
Mchezo ulikuwa mgumu na kila timu ilikuwa inahitaji kushinda kupata point. Vijana wamepambana tukaweza kupata goli, lakini hatimaye mwishoni mwa mchezo tumeruhusu goli la kusawazisha.
Kwa nini tuliamua kufanya mabadiliko? Kwa sababu tulikuwa tayari tushapoteza, tulikuwa hakuna namna. Kwa hiyo tukaangalia mabeki wao ni wazuri kwenye mipira ya juu, lakini second ball zile yoyote alikuwa anaweza kuwin. Kwa hiyo baada ya kumuingiza Kibuta akaanza kuwin ile mipira second ball, iliweza kutusaidia ikaturudisha sisi katika mchezo na tukajaribu kutengeneza nafasi. Mwisho wa siku tukapata penalty, lakini kabla ya penalty tulipata pia nafasi. Kwa hiyo kikubwa, kama utakosa pointi 3, kupata pointi 1 pia ni muhimu zaidi.
Timu ya netball ya Warriors ya kutoka visiwani Zanzibar imekubali kupoteza mchezo wake wa saba katika mashindano ya klabu bingwa ya netball taifa baada ya kupokea kichapo cha magoli 59-34 kutoka kwa timu ya Mafunzo. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hadi sasa Warriors tayari wameshacheza michezo 7 katika mashindano haya na imepoteza michezo yote, huku Mafunzo wao wakishinda michezo 3 na kupoteza 4.
Tupo hapa tumeshacheza mechi nyingi ambazo zote zimepoteza, lakini hatukuja hapa kwa malengo labda ya kuweza kushinda. Tumekuja hapa kwa lengo la kuweza kuonyesha vipaji watoto ili waweze kuchaguliwa katika timu tofauti tofauti. Matarajio yetu sisi ni watoto tu kupata manufaa katika maisha yao, kwa sababu ni watoto wadogo, ni under 17.
Mechi inayokuja ni JKT. JKT na yenyewe nahisi wamepoteza mchezo yao yote. Kwa hiyo tunajitahidi hiyo mechi, tunajitahidi tushinde, hata kama watatufunga basi tupambane nao.
Mbinu tunatumia ni mazoezi ya nguvu, naona tumia mbinu za kumkwepa adui, naona na kujifundisha jinsi ya kupeleka mashambulizi mbele.
Matarajio yetu kwa mechi zijazo ni ushindi, kwa sababu tumejipanga vizuri, japo wapinzani wetu nao wamejipanga, lakini sisi tumejiandaa kushinda.
Hatua tuliofika sasa hivi ni kumalizia nguo ya mwisho ambayo tutategemea kila timu imebakisha mechi mbili mbili ili kuna kumaliza tarehe 3. Sisi tunamaliza iko kama ndio final mwisho. Kutakuwa kuna ligi mechi moja kali sana ambayo tunategemea kwamba timu mbili zitakuwa hazijafungwa, ambao KVZ kutoka Zanzibar na TAMISEMI kutoka Tanzania ile ya Dodoma makao makuu yake. Kwa hiyo tunategemea mchezo mkubwa ambao unaendelea kupitia mchezo wa netball na hasa katika fainali hiyo ambayo tunaitegemea.
Mashindano ya ligi ya klabu bingwa ya mpira wa netball Tanzania kwa msimu wa mwaka 2022 yalianza kutimua vumbi Oktoba 25 mwaka huu na kilele chake ni Oktoba 3 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakia usiku mwema.